Kwenye gari aina ya Rolls Royce, amevaa suti nyekundu akiwa ameambatana na nani yule? Tunashindwa kuona kwa ukaribu kidogo, ngoja. Ni nani yule? Yes, ni nani yule? Aha, ni macho yangu ama siamini, pengine ni Zuchu Zuhura. Okay, kwamba inatuambia hii ndo kile ambacho tulisikia kwamba ataingia na okay, ya kwetu ni macho. Inawezekana haya ni mahaba ndi ndi ndi. Zuchu aingia na Diamond Platnumz Simba kwenye red carpet. Ngoja tuone, tunaona smoke zinawaka pale, moshi. Diamond amependeza, msanii Zuchu amependeza, hakika mahaba ni ndi ndi ndi. Red carpet na yenyewe imetaradadi kweli kweli. Hii ni moja kwa moja kutoka Mlimani City. Tunamwona Diamond Platnumz amependeza kweli kweli. Yuko na fimbo fulani hivi ya kimamlaka.
Pendeza sana.
Pale amevaa bwanga fulani, ni suti lakini imekuwa tofauti kidogo. Hii ni imara kabisa. Haya ni mahaba ndi ndi ndi, moka fulani choma kabisa. Tunaona pale amevaa vizuri kabisa, amependeza. Tunamwona Abigail amevaa white, lakini Zuchu pia amevaa white. Hii sijui tunaweza tukadefine ni nini. Hii ni mahaba ndi ndi ndi. Niamini mimi, pete zile pale Diamond amevaa. Tuende red carpet tusikie kinachoendelea hapo.
Simchukii bosi wangu.
Okay. Lakini jana kwenye interview ulituambia kwamba boss anamjua your boyfriend, si ndio? Na ukasema kwamba anamtambua na amebless. Why hatujaweza kupita naye kwenye red carpet? Natamani nijibu lakini sitaki kujibu.
Yeah.
Okay, by the way, unajisikiaje leo finally kile kitu ambacho tumekuwa kikizungumza muda mrefu kwamba tarehe 14, tarehe 14 kuna kitu kitatokea. Finally unajisikiaje?
Na furaha sana kusema za ukweli. It's so unreal, watu wameipokea kwa ukubwa, tickets zimekuwa sold out. Niwaambie tu watu burudani zipo za kutosha. Mimi mwenyewe nikitoka hapa I'm going straight to the stage. Kwa hiyo wa majumbani kama ndo wanajiandaa kutoka wafanye haraka, burudani tayari imeshaanza.
Okay. Diamond Platnumz. Watu walikuwa wanategemea kwa sababu leo ni siku special kwa ajili ya mahaba ndindindi, kwa ajili ya wapenda nao. So officially kwamba okay, aliyeingia naye ndo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano au ni nini?
Zuchu msanii wangu, na sio mara ya kwanza kuja naye red carpet. Kuja naye akati mara kwanza na kumtambulisha. Amekuwa sasa. Mara kwanza nilimleta hapa mtoto. Sasa hivi amekuwa msanii mkubwa. So namleta tena. Mtoto kwa baba akui. Yeah, so
So lile tukio ambalo watu wengi walikuwa wanategemea litaenda kufanyika usiku wa leo, kwamba leo mtu anaenda kuvishwa pete. Na Zuchu jana tulipiga naye story kwenye Lovey Dovey special, akasema kwamba unamfahamu boyfriend wake, so unaweza kushuhudia kile ambacho kinaenda kufanyika leo.
Unajua usiku mkubwa na huwezi kujua bwana, watu wana mapenzi sana. Inawezekana wakafanya vitu vingi humu ndani. Sasa mimi kama kiongozi ni kuunga mkono kile kinachofanyika. As long as msanii wangu yuko happy na watu wote wako happy ndio kitu cha muhimu.
Okay. Big Teddy Bear yuko wapi?
At home, chilling.
Okay. Na leo umepokea zawadi gani? Kwa sababu leo ndo siku special wapenda nao, ukiacha na Big Teddy Bear.
Nothing can overshadow this kwa kweli. This is, yeah.
So hii ndo zawadi ambayo umeipokea. If you know, you know guys. Zuchu ameshakwambia hiki ambacho kimefanyika leo ni zawadi tosha ambayo ameipokea. Diamond, kama ulivyosema kwamba mtoto ameshakuwa, mara ya kwanza alikuja mwaka juzi watu wakampokea, ilikuwa mara ya kwanza, na leo kwa mara nyingine tena anarudi kwenye stage ile ile ambayo watu walimpokea nayo. Kama baba, una kitu gani ambacho unatamani kuzungumza na binti yako katika usiku special kwa ajili yake?
Mimi nampongeza sana, hajaniangusha, hajaiangusha taasisi ya Wasafi, hajaiangusha Tanzania, Afrika kwa jumla. Na usiku wa leo tunamgoja kwa hamu afanye balaa lake. Nadhani leo ni shukrani. Siku zile aliwapa shukrani, lakini leo ni shukrani zaidi. So we are all ready for her and namtakia kila la heri. Happy Valentine's Zoo. Nakutakia usiku mwema.
Anaitwa Zoo. Anaitwa Zoo. Happy Valentine's. Okay. Zuchu, una kitu gani ambacho unatamani kumwambia mpenzi wako siku special kama leo?
Happy Valentine's, baby, and thank you for everything. You're amazing and you are very important to me.
Anakutazama au yuko hapa?
Ananitazama.
Anakutazama. Okay, Diamond, tunajua kwamba sasa hivi umekuwa kwa muda mrefu hujaweka mahusiano yako public. So watu wanajiuliza Diamond yuko single au yuko kwenye mahusiano?
Niko kwenye mahusiano, ana furaha, na enjoy mahusiano yangu, yanipa raha na amani. Huba limetaradadi, mahaba ndindindi.
Unatamani kumwambia nini mpenzi wako siku special kama leo?
Nampenda sana na yeye anafahamu nampenda, na maneno tupu hayatoshelezi, ila matendo yangu yeye anayaona.
Kama unampenda utakuja naye. Basi if you know you know. Jamani, naomba niwatakie wakati mzuri. Enjoy. Yes. Jamani, kwenye red carpet right now nilikuwa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na umeweza kushuhudia Zuchu ameongea ujumbe wake special kwa ajili ya yule ampendaye, ikiwa ni siku ya Valentine leo. Lakini pia umemsikia Diamond Platnumz kwa upande wake pia ametoa neno lake kwa ajili ya yule ampendaye katika siku special kama hii ya Valentine, usiku wa mahaba ndi ndi ndi. So tutaenda kushuhudia vitu vingi sana leo katika usiku wa mahaba ndi ndi ndi. Inaweza ikawa ni picha moja ya kihistoria, mimi na mimi nikapata picha moja ya pamoja. Wait, tulia kwanza. Inaweza ikawa ni historia leo na mimi nikapata picha ya pamoja. Hii kumbukumbu inaweza isijirudie tena. Okay, enjoy ni. Okay, so guys, Zuchu ametuambia kwamba hii ni outfit ya kwanza kabisa kwenye red carpet, na alitupromise kwamba ana outfit tatu kwa ajili ya usiku wa mahaba ndi ndi ndi. So dress code ya pili ni ipi na ya tatu ni ipi? Pamoja na Zuchu, na umeweza kushuhudia Zuchu ameongea ujumbe wake special kwa ajili ya yule ampendaye, ikiwa ni siku ya Valentine leo. Lakini pia umemsikia Diamond Platnumz kwa upande wake pia ametoa neno lake kwa ajili ya yule ampendaye katika siku special kama hii ya Valentine, usiku wa mahaba ndi ndi ndi. So tutaenda kushuhudia vitu vingi sana leo katika usiku wa mahaba ndi ndi ndi. Inaweza ikawa ni picha moja ya kihistoria, mimi na mimi nikapata picha moja ya pamoja. Wait, tulia kwanza. Inaweza ikawa ni historia leo na mimi nikapata picha ya pamoja. Hii kumbukumbu inaweza isijirudie tena. Okay, enjoy ni. Okay, so guys, Zuchu ametuambia kwamba hii ni outfit ya kwanza kabisa kwenye red carpet, na alitupromise kwamba ana outfit tatu kwa ajili ya usiku wa mahaba ndi ndi ndi. So dress code ya pili ni ipi na ya tatu ni ipi?